Bwana, tunaenda kwenye uje umwambie dada tunataka tufanye mazoezi, kuna sehemu tunataka kuja kwenda. Nikamwambia ukweli. Alivyokuja huyu dada hapa akasema, uliendaje kumwambia mume wangu vitu vya uongo mbele ya wana kikundi hapa waongee? Sasa nimfuate tena wa nini? Nimfuate tena wa kazi gani? Alikuja akanizogoa.
Mbulishe afu awasalimie, afu tutaendelea tulipoishia. Karibu.
Awe ningo. Sante kalesa. Sante. Mimi kwa majina mnanifahamu wote eti? Hatukufahamu. Mimi ni Amina Huseni Kasuku. Mimi ni mwenyekiti wa vikundi vya ngoma. Natokea Ntendo. Sante kalesa. Sante. Karibu. Sante.
Wasanii mimi sijanyosha mkono wala kunani, kwa sababu najua kuna muda wangu utafika nitaongea. Mmemuona yule pale aliyekunja mikono anayesema alimkamata na gongo. Mmemuona anaongea, lakini amepewa nafasi, si ameongea. Kwa hiyo tujitahidi pia kuzingatia itifaki, na wewe muda wako utafika, utafanyaje? Utaongea na utapewa pia nafasi. Wasanii mimi nadhani mama yangu nakufahamu vizuri, sio mgogoro mkubwa. Unajua vitu vinapotokea unaamua tu kukiacha kipite, maisha mengine yafanyaje, yaendelee, kwa sababu duniani hatujaja kuishi kwa ajili ya kulumbana na watu. Maisha yetu tu yanatushinda, ni magumu, ukiongeza na sio vizuri. Kwa hiyo kwa mama unayejua sanaa na umekaa muda mrefu, ungeliacha tulipite, mwisho wa siku usamee, maisha mengine yafanyaje, yaendelee. Lakini mrefu najua changamoto za uongozi zilivyo, na si unavyoongoza kuna muda utakuwa unapita kwenye mazuri tu mazuri tu, lazima upitie pia changamoto, japo hii changamoto imeingia sehemu ambayo ilikuwa sio sehemu sahihi kabisa. Kwa hiyo naona ulikuwa umeanza kunani kupaniki, kwa sababu wasanii sisi watu tunaongea sana. Yaani wasanii tuko sawa na wanasiasa. Sema sisi tunaigiza maisha ambayo yapo kwenye jamii, lakini mwanasiasa anaweza akakubadilisha kulingana na alivyokukuta. Yaani kuna mzee anasema leo ulivyokuja na ndio utakavyoondoka hivyo hivyo. Kwa hiyo mzee wangu, kama wamekukwaza, unatumia busara, maisha yafanyaje? Yaendelee. Kwa sababu hata tukisema tuendekeze migogoro kati ya hawa na wewe, ni vitu ambavyo haviendani. Labda kama ulikuwa unataka labda uanze pia, labda upo kwenye kikundi na huku pia ni kiongozi. Hiyo ndo tunaweza tukasema hiyo ni kubwa na nini, tuangalie namna gani ya kuitatua. Kwa hiyo sasa katibu na wewe unawapa taarifa hata kuwa uwapaji. Sasa kuanzia saa hizi uanze kuwapa, si ndio hivyo? Tuelewa, singesema. Sasa wewe chukua vyote, kama unawapa kama uwapi wewe wape. Tuelewana? Tumeelewana vizuri? Lakini ni makosa kwanza, ni kujidhalilisha. Mngekuwa maana na ningeona hichi kitu mnachokifanya ni kizuri ili kumlinda heshima yake huyu katibu wa tawi, mngeitisha kikao kama hivi, afu mumwalike aje atoe ushauri, kwa sababu ushauri ni bure. Unaweza ukautumia au usifanyaje, usiutumie. Kwa nao ni makosa kutoa siri za kikundi kuzipeleka nje, ni umbea, afu sio vizuri. Nawaambia ili mkija kurudia mtajua sasa nyie mtafanyaje, kwa sababu hapa sisi tumekuja kutatua, sijui mmenielewa? Tumekuja kutatua changamoto, lakini mbali na kutatua changamoto lazima mjue kila mtu ana majukumu yake. Mimi na majukumu yangu. Mama yangu mwenyekiti kule wa vikundi vya ngoma anatokea Ntendo, anaumwa, amelazimisha tu amejiko. Tuheshimu viongozi. Katibu yupo, ulimchagua wa nini? Mwenyekiti yupo wa kikundi, ulimchagua. Sasa mlimchagua wa nini? Imeshindikana. Sasa hapa tuna walezi kwenye huu mtaa wetu. Yupo katibu wa tawi, ana busara. Mnamshirikisha, mnajadili, yakiwazidi kabisa. Yupo mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Yakiwashinda kabisa, basi ndo tupeni taarifa, afu baada hapo tuone tuna.